Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ebana, hii ni Alhamisi poa kabisa ya tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2019. As usual, Rick Media tupo kwa ajili ya kusogezea story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na kikubwa leo ambacho kimemake headlines ni kitu ambacho amekifanya RAYVANNY kutoka lebo ya muziki ya WCB. The thing ambayo uifahamu kuhusiana na RAYVANNY ni kwamba leo hii bana, RAYVANNY ameweza kuvunja rekodi ya DIAMONDPLATNUMZ baada ya collab ambayo ameshirikishwa na msanii kutoka nchini Canada anayefahamika kwa jina la Nora kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 6. Hii ni rekodi mpya ambayo RAYVANNY ameiweka. Of course sio wimbo kamili, ila ni teaser au tunaweza kuita kwa Kiswahili kionjo. Ni kionjo tu cha wimbo ambao unakuja hivi karibuni ambao ni RAYVANNY amefanya na huyu bidada anayefahamika kwa jina la Nora akiwa anatokea nchini Canada. Mpaka sasa umetimiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 6. Si kitu cha kawaida kutokea na haijawahi kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava. Of course hii sio official song kwamba umetoka wimbo rasmi au video rasmi, lakini hii ni teaser tu ya video ambayo itatoka very soon, japokuwa RAYVANNY mwenyewe hajaweka wazi kwamba huu wimbo utatoka lini. Baada ya RAYVANNY kufanya hivyo, DIAMONDPLATNUMZ ametumia ukurasa wake wa Instagram kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya kwa kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hashtag Pepeta video teaser by RAYVANNY x Nora Fatehi. 1 million viewers within 6 hours. Imagine just a teaser and the song video is not even out yet. Da, kweli dunia haiko fair yani. Kweli ukaamua uvunje rekodi zetu kwa teaser RAYVANNY. Akeka emoji za kucheka. Sharukani atakuwa sijui kaangalia naye. Hashtag hits only, hashtag WCB for life. So huu ni ujumbe ambao ameandika DIAMONDPLATNUMZ kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amegusa of course kwa kitu ambacho amekifanya RAYVANNY. Viewers, watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 6 si kitu kidogo. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava umekuwa, lakini pia hata fanbase ya RAYVANNY pia imekuwa, kwa sababu ukiangalia huu wimbo mpaka sasa uko trending namba 27 nchini Tanzania. So tayari Watanzania wamepokea, sio wimbo official, ni teaser tu, watu wanasubiria tu video rasmi ya ngoma hii iweze kutoka na mwisho wa siku waweze kuandika rekodi nyingine. Je, unadhani DIAMONDPLATNUMZ next project atavunja rekodi hii ya RAYVANNY ambayo ameweka kupitia teaser hii ya ngoma ambayo amefanya na Nora Fatehi, ngoma inaitwa Pepeta? Drop your comment hapa chini, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.